Karibu sana, ni Uhondo, unasikiliza EFM ukiwa Morogoro kupitia 95.5. Nipo na Sofia Amani, mimi ni Dina Marios, na sasa hivi tuko na mgeni wetu ambapo tutazungumza naye katika upande huu wa mwanamke wa shoka. Hebu elezea sasa kile unachokifanya.
Okay, mi naitwa Beatrice Ndung'u, mimi ni public relations and branding expert hapa East Africa. Nafanya kazi na the Who's Who in East Africa.
Who's Who ni kampuni?
Who's Who, hapana, hapana, Who's Who ni watu ambao, the big wigs, watu wakubwa.
Watu wa
Kama tuseme Ridhiwani Kikwete namfanyia branding.
wanasiasa hao sasa.
Yes, politicians, people in government, that is, celebrities na pia makampuni as well, na pia individuals nawafanyia branding and public relations. Apart from that, namiliki online radio ambayo inaongea kuhusu tourism, the first tourism ya utalii.
Utalii tena. Huku Kiingereza kipungue pungue mama.
Yes.
Utatuacha acha huko.
Ni radio ya kwanza East Africa ambayo inashughulika na utalii.
Okay.
Yes.
Ah, okay.
Awe ni mwanamke wa shoka kweli kweli.
Huyu ndio mwanamke wa shoka tuliye naye. Na kuna mtu anasikiliza, unapoelezea branding, branding ni nini?
Branding ni naweza patia na mfano, for example, let's say na nimekuchukua nifanye branding.
Yes.
What I do is nakuchukua, then naangalia what is it that unafanya na unaweza kufanya nini. So what I do ni na come up na strategy ambayo itakusaidia, na hiyo strategy itakufanya upate endorsement deals, upate kazi out there, alafu inakujenga as a person as well as a brand. Ndio watu huko nje, especially kampuni wale wanataka kufanya kazi na wewe, they see you na wafanye kazi na wewe.
Mhm.
Na kwa wanasiasa inafanyaje kazi?
Kwa wanasiasa, sasa nafanya kazi na Mr. Ridhiwani Kikwete, na what I do ni I come up with, for example, projects. Ye yuko Chalinze, so namwambia okay, kuna maybe football field, uwanja wa mpira, so tunafaa kuzindua maybe for vijana, the young
Mpira eh?
Mhm.
people, ndio waweze ku maybe sports iwe kubwa huko Chalinze, or even zile naitwa speeches maybe za United Nations naandika, alafu naanda the mikutano, even the way he dresses, vile anakaa, mwonekano, all those things ni all up to me.
Chalinze huko.
Na kama kuna any investors wamekuja nchini, I'm the one who looks for them. Nawaambia, hey, kuna place inaitwa Chalinze, and then mkaangalie, maybe you can do something huko.
Okay. Kwa hiyo kwake yeye unafanya vyote viwili kwa jinsi ambavyo nimekuelewa. Unafanya brand na hiyo nani public relation.
Na marketing.
Yes, nafanya zote, public relations and branding.
Okay.
Na kwenye marketing napo naona pia.
Marketing, unajua watu ufikiri public relations ni marketing. Marketing is not public relations ndio the mother ya kila kitu.
Yes. Yep.
Kwa hivyo ukiongea public relations inamaanisha maybe, for example, we ni my client, inamaanisha I have to market you, ndio watu wakujue, ndio even clients wakujue, ndio upate endorsement deals, ndio upate kazi out there. Kama unataka, for example, kwenda maybe America, naweza kuconnect na people, even a connector. So mi kazi yangu ni kumake sure brand yako iko out there, imejulikana na watu, yani watu wana appreciate na kurespect brand yako.
Okay. Na yani kikubwa ni zaidi ni kwamba unadili zaidi na kujenga mahusiano baina yake na kampuni, baina yake na watu ambao wanamzunguka.
Yes.
Okay.
Haya, leo ni mambo ya branding.
Na PR.
Tafadhalini.
Tuko vizuri, tuko PR na branding.
PR na branding. Ni kitu ambacho unakifanya kwa muda gani?
Nimefanya for the last miaka 10 na huko Tanzania nimefungua kampuni, I think miaka 2 imepita. Kenya niko na kampuni as well, niko na kampuni other nchi zingine, lakini niliona Tanzania kuna need ya public relations na branding kwa sababu watu wengi walikuwa wananitumia emails from kutoka Tanzania, wanasema we want, tunataka kufika hapa, kufika hii level nini. So nikaona okay, there's a need, niende nifungue kampuni. So immediately nilifungua kampuni ya public relations and branding. Sio watu wengi walikuwa naelewa public relations ni nini.
Mm.
People walikuwa nafikiri PR ni promotions.
Yeah.
Yeah, which is not true. So ilibidi niende nianze na media tour. So I had to go, nikaenda around radio stations, TV stations kuambia watu what, kueleza what PR na branding is, na uzuri watu walipokea na pia walinipokea vizuri, so I was able kupata clients, na my first client ilikuwa mheshimiwa, so from there vitu watu wakaanza kujua.
Kuelezea. Wakaongezeka.
Yes.
Uko Tanzania kwa muda gani sasa hivi? Umehamia kabisa ama uko kote kote?
Niko kote kote because unajua nyumbani ni Kenya na it will always be Kenya, lakini nimefungua kampuni hapa na unajua ukifungua kampuni lazima ukae.
Yes.
Uhondo.
Mida ya saa 7 na dakika 12 tunakushukuru sana kwa kuwa nasi ukiwa ni muda wa uhondo, lakini huu ni muda wa msosi kitaa. Sijui mwanamke wa shoka wetu huwa anapikaga.
Yes.
Unapika?
Yeah, ndio lazima nipike. Mimi ni mwanamke.
Wacha wewe. Umeolewa?
No, sijaolewa.
Bado uko single?
Yes, niko single.
Una mtoto?
Sina mtoto.
Ah, okay, bado.
Bado.
Baya. Like kwa hiyo ina maana unaishi mwenyewe kivyako vyako.
Yes, peke yangu.
Sasa namna ya upishi wako inakuwaje?
Unajua ukiwa peke yako, yani hakuna mtu unaangalia ati utampikia sijui nini. So you just have to unapika ile kitu wewe unataka. Maybe ukitaka eggs for dinner, utakula mayai usiku ni wewe.
Utakula mkate.
Utakula mkate ni wewe because hauna mtoto, huna mwanamume kumpikia. So for me it's just anything, kitu chochote tunafikiria at that time.
Na kawaida ukiwa unapika unapenda kupika chakula gani?
Pilau.
Wow.
Wacha.
Yes.
Na unalijua unapika watu wanajilamba kweli kweli.
Yes, yes. I think pilau na chapati, I think mi ni expert.
Wacha. Chapati ile chapati kabisa inanyambuka.
Kabisa, yani kabisa. Mimi, chapati zangu.
We ni mnoma.
Sana.
Yaani nakwambia chapati zangu. Yaani unaisifia kabisa.
Mpaka anasikitika.
Yes.
Kwamba chapati ukila lazima ujisikie.
Umeona?
Oh yes, yeah.
Lakini pilau tumesikia watu wengi wakipika. Mimi nataka hizi chapati ambazo umesema chapati zangu.
Yeah, chapati zangu.
Hizi unazichanganya na nini hizi?
Zina nini hicho mpaka unafanya
Ni secret recipe, siwezi waambia, lakini reason najua ni nzuri ni kwa sababu nikiwa nyumbani pale Kenya, watu wakiwa na parties wananiita niwapikie chapati. So inamaanisha wanapenda chapati zangu. Alafu mi sipiki the way kila mtu anapika. Kuna vitu naongeza. So inakuwa kama keki hivi, kama chapati, kama yani.
Hebu tupe basi huu ufundi, mbona una makusudi lakini?
Mimi mwenyewe natamani nipike kesho. Kesho nipike.
No, ni siri. Unajua nikipeana hiyo siri watu watakuja kwangu, so.
Ah. Sasa hapa tuko Tanzania, Kenya ndo anaita. Mbona unatufanyia hivyo shosti?
But naongeza maziwa sana, yani maziwa sana sana, yes.
Chapati za maziwa hizi ndo nazisikia sasa.
Wewe hujawahi kusikia eh?
Najua zile chapati za maji naekaga maziwa, lakini hizi za kusukuma waga siweki maziwa.
Ni za kusukuma zile?
Yeah, za kusukuma.
Zinawekwa maziwa ya fresh ya unga au aina gani ya maziwa?
Zote tu hii.
Au mtindi?
Zote, sio mtindi. Hapana, hapana, hapana. Kenya tunaita mala.
Okay.
Mtindi tunaita mala, so hapana.
Kwa unakandia maziwa zile.
Yes.
Ah, hii naijaribu kabisa. Na nini kingine? Kimoja kimoja tu.
Vitu vingine vingi.
Ila nikwambie wanaume wengi wa Kitanzania wanapenda chapati
Sana.
Yeah.
wanapenda pilau. Ukipata mwanaume wa Kitanzania hivyo ndo vitu vya kumuua navyo.
Yes. Oh, wow.
Wewe tena.
Nishampata basi.
Unawase.
Ushampata. Hamna mmoja anayemuulizia ulizia sana chapati.
Wengi, like, kwa sababu mi nyumbani napika sana chapati. So watu wakija lazima niwapatie wageni.
Ehe.
So I think pia wanavutiwa na my food. Yes.
Ah, okay.
Kwa hata sisi tukija tunakula chapati.
Yes, yes, yani ni a must.
Yeah. Yeah, tuko kwenye rarua na siku hizi haturarui sana, tunararua kidogo tu ndani ya uhondo wa EFM.
Kidogo tu.
Mimi ni Dina Marios, nipo na Sofia Amani hapa. Tuko na mgeni wetu Bi Beatrice Ndung'u. Tunayajenga mambo ya kiprofessional kidogo, lakini tunapiga na stori za hapa na pale za maisha yetu ya kila siku. Sasa pale nilikuuliza kabla tujakwenda kwenye kurarua huko kwamba huwa inasemekana wanaume wa Kenya na wanaume wa Tanzania ni kuna utofauti. Yaani wewe Sofia, si unawaona wanaume wa Tanzania oya oya, ndio maana ukasema hawana lolote.
Hawana lolote.
Lakini wenyewe wanakuambia wanaume wa Tanzania waswiti. Sasa nataka kuiprove kutoka kwako, kadhalika na wanawake, maana siku hizi oh, jamani, mbona wale kaka zetu wanamuziki wanaenda kuchukua sana wanawake Kenya. Tuyaelewe na hayo mengine.
I think difference ya wanaume wa Kenya na Tanzania ni wanaume wa Tanzania wako na The sweet words, yani wako na maneno matamu.
Maneno matamu matamu.
Wezi mabazazi.
Wanakulaghai hivyo.
Yaani unajua ni mabazazi.
Unajua Kenya tuko very serious. Kila tuko very focused, serious.
Mm.
So mtu akija kutoka maybe Tanzania akuja alafu akwambie maneno yani matamu, yani mpaka unashangaa vipi huyu?
Mm.
Wasi wenyewe mnachanganyikiwa.
Yeah, unachanganyikiwa for sure.
Mm.
So ni hizo ni maneno, I think you guys nyi mko very blessed kuongea maneno, all those things.
Mm. Maneno matamu matamu.
Yeah, maneno matamu.
Baby.
Yes, hizo ma baby, my love, sijui na sijui mafumbo, sijui nini, hizo vitu zote. Yeah.
Nyinyi hiyo hamna.
Hatuna, for sure, hatuna.
Kweli? Sasa mpenzi wako unakuwa unamuita hitaji.
Ndio tunawaita babe na kama the rest of the world, lakini hiyo sijui ati umekula, sijui unataka nini, sijui no.
Nikuletee lunch.
Nikupitishie lunch, peleke dinner.
Nikulete lunch, nikulete because nini, see, as I said, Kenyans wako very serious, tuko very serious. Yani hata kwa relationship, ukiwa kwa relationship, mtu kama hajakula, I mean it's kama hujakula hujakula. Kwa nini sasa nikuulize?
Mia hainihusu.
Yeah, inahusu. Ukifika nyumbani ndio ama when we meet ndio sasa tunakula together.
Basi tena mwenyewe unamtumia, baby you look so sweet. Hivi mchana utakula nini?
Kwa sasa kule hizo ni kupoteza muda.
Okay, si kupoteza muda, lakini unajua culture ni different. So I think ni culture yetu na yenyu.
Mm.
So hiyo ndio inafanya I think tupende wasichana wapende wanaume huku ama wanaume wapende wasichana, vice versa, but it's all about the words.
Na wasichana wapoje? Maana hao ni wanaume, wasichana wa kule kwenu.
Wasichana wa huku wa kwetu, all of us are very serious.
Mm.
Yani si tuko focused. Huwezi pata msichana maybe yuko na miaka 20 ama 21 ama 19 ati ameolewa. No way. Yani Kenya tunaanza kuolewa tukiwa na miaka sijui 27 kuendelea because it's all about, yani tumefunzwa from the beginning, tukizaliwa tukiendelea, yani business is number one.
Kwenda juu. Kazi, shule.
Fanya kazi ndio, kama wewe ni msichana fanya kazi, mwanamume atakuja, he will come na akupate ukiwa na kazi, so that hata akitaka kwenda at least uko na vitu zako. So hiyo ndio tumefunzwa from the beginning.
Mm.
So ni culture yetu, si ati ni kitu sisi wote, yani the whole country
Mmekuwa hivyo.
tumekuwa hivyo.
Okay. Sasa
Sisi sasa. Kashafeli aolewe.
Tafutiwe mume tu.
Shule haitaki. Kitu gani kingine kimetokea? Aolewe. Mume yule pale yupo.
Eh.
Ukutana na ndugu zangu tena wa kisiwa cha pili. Ah, mtoto wa Ami pale kamaliza shule juzi, tunakwambia babie pale kankaa. Si kuna mtoto wa Ami yake pale yule Ami Suleiman.
Mm.
Ana mtoto nzuri, mtoto wa Shehe Juma yule. Kwa nini asimwozeshe?
Eh, mume analetwa. Sasa hapo ni nyumbani wanajadiliana. Sasa hiyo na wewe mwenyewe unaona shule uviva, niolewe tu.
Ah, niolewe mimi.
Wenzetu wanakaza jamani, tukaze.
Tukaze. Na wanaume tena mmesifiwa ubazazi.
Mm.
Mimi si uswiti, ubazazi tu. Ndio nao.
Waongo waongo.
Oh, wezi. Wewe unamuona ndugu yako akiongea na simu.
Maneno ya kulaghai laghai. Eh.
Mzee wa Kaliua.
Hata umsikii sauti. Hata usimame hapo useme unamsikiliza akiongea na simu, usikii neno lake.
Baba mwizi yule.
Masaa mawili aongea na simu huko mtu ni baby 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 baby. Eh. Haya turaruege si.
Kwa kweli turarue. Tuje sasa kwenye kurarua. Ya, naamini katika biashara zako, katika shughuli zako ama watu wanaokuzunguka kuna vitu binafsi huwa huvipendi ama vinakukwaza, ndio tungependa kuvisikia hapa.
Yeah. One of the things ambayo sipendi ni maybe client anakuja alafu nimemkubali, niseme nitafanya kazi na yeye, then yeye the person is not hardworking. Mi napenda mtu ambaye yuko hardworking. Tufanye, yes, jitume ndio nione, ndio niweze kukusaidia.
Anajituma.
Si ati umekuja kwa Beatrice then unaenda unakaa tu chini una watch TV. No. We all have to work hard.
Anasubiri wewe ufanye.
No, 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 no. Sasa nikiona kitu kama hiyo, yani it's mpaka hata naweza kudrop kama client. Yani hiyo contract sita sign na wewe tena.
Mm.
So that's one of the things ambayo sipendi kwa clients.
Mhm.
Maybe kitu ya pili, ile inafunza staff wangu, watu ambao wanafanya kazi for me ni usafi.
Mhm.
Yani mi napenda sana usafi. So alafu napenda watu wangu wakinukia,
Mm. Mm.
Aya.
wananukia.
Wanakaa, they look smart, because PR, public relations, ni about meeting people. Lazima ukae poa, yeah, muonekano.
Muonekano uwe mzuri.
So kama mimi nakaa vizuri alafu my assistant ama mwenye anafanya kazi maybe kwa the next room anakaa sijui aje, t-shirt sijui na hanukii.
Kikwapa kinatema.
Yes. Ah, man, no. I don't like it at all. Yani sipendi kabisa. Ya tatu, sipendi mtu anadanganya because kazi yangu ni kuprotect clients wangu. So mtu akija, for example, client maybe kukuwe na shida, alafu kwa mtandao unaona anatukanwa nini, nitaweza kumsaidia nini through public relations kubadilisha hii kutukanwa ikuwe something positive.
Kuondoa ile sura ya iliyo.
Yeah, kuondoa. But siwezi ondoa kama sijui ukweli. So all my clients lazima waniambie ukweli. So
Nini hasa kilitokea?
ikitokea kwako lazima uniambie ukweli. Unajua PR ni kama being a lawyer pia. Lazima tukianza pamoja uniambie everything kukuhusu. So ukiniambia uongo then nione kwa mtandao anasema hivi na hivi na mi sijui, itakuwa hard sana for me to kukusaidia. Na at the end of the day pia ni kazi yangu kukusaidia. So hiyo ni also one of the things ambayo sipendi. Yeah.
Okay, uwe mkweli.
Naam.
Bwana, mimi nimetoka hapa, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Hiyo hata ni
Ulipotoka Kenya kuja kuanza kazi na maisha Tanzania, nafikiri kuna utofauti wa mambo mengi. Culture kama unavyosema, sisi tulivyo na nyinyi mlivyo. Vitu gani mwanzoni vilikuwa vinakusumbua, vinakukwaza?
Culture shock. Like kitu ya kwanza ile ilinisumbua sana ni kusalimia kila mtu. Yani naona kila mtu ananisalimia, nashangaa huyu ananisalimia kwa nini na hanijui.
Mbona mimi simjui?
Unajua Kenya, mtu akikusalimia anataka kukuibia.
Eh?
Yes. Like kwa sababu mtu akikuja anakuambia hey, hi.
Unajua,
Unajiuliza kwa nini huyu amenisalimia. So unaanza kutembea haraka ndio asikusumbue.
Uende.
But huku yani watu wanashinda wakinisalimia, nashangaa why are they, kwa nini wananisalimia? So kuna siku nilikuwa najua kulikuwa na kikundi ya watu na nilikuwa najua mtu mmoja. So nikaenda nikamsalimia yeye peke yake.
Unayemjua.
Yeah, kwa sababu Kenya tuko hivyo, unaenda unasalimia mwenye unajua, unaendelea na shughuli zako. So nikaenda nikamsalimia, au wengine wakabaki wakiniangalia. Nashangaa mbona wananiangalia? Ndio huyo alikuwa jirani wangu. Akakuja akaniambia, "Beatrice, unafaa kusalimia kila mtu." So nikajifunza kwa sababu unajua ukienda nchi ingine lazima ujifunze culture yao.
Yeah. Yes.
So nikajifunza sasa siku hizi musalimia kila mtu. Anyone naona, hey, hi.
Umeshazoea.
Lazima niwasalimie, yeah. So culture shock ilikuwa something major. Alafu kitu ingine chakula. I think nilinenepa nikiwa Tanzania kwa sababu chakula ya huku ni different na ya kwetu.
Kivipi?
I think ni vile I think mna take time kwa chakula yenyu, yani ndio ikue tamu. I don't know, there's something different na chakula. Huwezi ona pilau yetu na pilau yenyu sana.
Kuna utofauti. Huku tamu zaidi.
Yes, tamu zaidi. So inafanya watu wanenepe kama mimi.
Kwa hiyo ulivyokuja huku ukala pilau sana.
Yes. Nilikula, kuna chakula zingine pia ziko Kenya kama kachori.
Kachori.
Eh, kachori, yes.
Yani nilikuwa nashangaa hii ni nini? So ni kuna vitu different nilikuwa naona in terms of chakula, culture, hata mavazi. Kwa sababu Kenya nilikuwa nimezoea kuvaa nguo fupi na Kenya unajua ukivaa nguo fupi hata ukienda town ama hata kwa ofisi it's okay.
Haupati shida yoyote.
Yani ni okay kabisa kabisa. Nikaja hapa, my God, kuna siku nilienda hii government, nilikuwa nimeenda kuchukua sijui makaratasi.
Ah, huko ndo upiti kabisa.
Nilikuwa nimevaa nguo yangu suti kabisa, but fupi. Nikafika hapo ananiambia nivae leso, leso mnaitaje?
Kanga.
Kanga.
Kanga. Yani karibu nikasirike, namuuliza nivae kanga ya nini na vile niko smart.
Na umependeza.
Yes.
Yes.
So ndio nikaambiwa hiyo ndio like huwezi hufai kuvaa vile nilikuwa nimevaa. So ikabidi niende kwa duka nikanunua, nikajifunga, yani yeah, nimekasirika juu sasa siko smart.
Umekasirika.
But ndio nikaona okay, hii ndio culture ya Tanzania, so lazima niende na the country vile iko.
Mambo yanavyoenda.
Yeah.
Kanga unavaaga lakini au ulilazimishwa kinguvu siku hiyo?
Hapana, sivai, ni hiyo siku tu.
Na ukienda sehemu nyingine wanakuwa nazo wale walinzi. Unajua hizi sehemu za serikali hapa kwetu sisi Huwezi kwenda umevaa kajinzi kako kamekubana, ndugu yangu, unarudi
Oh yes.
Wala sketi fupi.
kasketi yako kafupi unarudi. Mimi nisharudishwa sehemu hizi kama mbili. Kuna siku nilikuwa naenda ustawi wa jamii, ndugu yangu, nimepania dada na kajinzi kangu, kiatu kirefu, nafika mlangoni, mambo mama kanga tena he. Yule mlinzi uzuri alikuwa nazo pale hakiba, nikapewa kipande.
Wanakodisha.
Unalipa 10,000.
Ndio, biashara ya mtu kaeka pale.
Ah, si umetoka kwako hauna.
Mtu kajiongeza.
Mama hii hapa nenda nayo, ukitoka hapo utalipa 500. Aba una shida nao utanunua kanga 10,000.
Hapana, maana unataka kuingia pale upate service.
Yes.
Kwa hiyo usipoingia upate service na huwezi kurudi tena. Kwa hiyo bora tu uchukue ile kanga ujifunge, ukitoka ulipie buku, maisha yaende.
Sasa kuna siku nilivaa sketi kabisa.
Biashara.
Jamani pia nikarudishwa, nikamwambia sasa sketi yangu na nini? Au imebana sana inaonyesha huku. Mimi
Ndio mambo hayo. Haya basi, tuko na Beatrice Ndung'u, sio na pronounce well.
Yes.
Ni PR and relation branding, wa mambo mengi, na leo tutabrandiwa humu ndani Sofia, Tujiweke vizuri.
Branding expert.
Tuko mpaka 9 ya alasiri, unasikiliza Uhondo. Kwa ujumbe mfupi, kwa swali, kwa maoni, kwa chochote, hapa studio tuna namba 0678 30 20 35, 0678 30 20 35. Tunazungumza hapa na mwanamke wa shoka Beatrice Ndung'u ambaye yeye anadili zaidi na mambo ya kubrand, kumbrandi mtu, kubrandi biashara, kumarket na nini tena na PR.
PR.
Karibu tuendelee na mazungumzo yetu. Yeye ni mwanamke wetu wa shoka leo. Hii biashara, na uliambiwa Tanzania kuna hiyo gap, ndio maana uliona opportunity ama fursa ya kuja kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza ukiangalia watu unaodili nao, watu maarufu, wanasiasa, ni kitu gani ambacho sisi tunapungukiwa?
Okay, mara ya kwanza nilikuja, nilifanya my own media tour. Vile nilikuwa Kenya, nilienda kwa website zote, nikawapigia simu a couple of radio stations na TV stations. Nikawaambia mi naitwa Beatrice, nataka kuja kufanya PR na branding media tour. Wakanikubalisha, nikakuja nikafanya media tour. So the thing is, ile kitu naona Tanzania hakuna ni maybe watu hawajui brand, hawakuwa wanajua branding ni nini, kuwa brand, yani the umuhimu wa mtu kuwa brand. Sahii ndio wanaanza kujua, okay, mtu akiwa brand ndio sasa anapata endorsement deals, watu wanamuona, anaweza pata more money. Hata kama unafanya kazi na unataka kuwa bigger than vile uko, unaweza kuwa brand. So at least sahii naona watu wanaanza kuelewa what a brand is, but lakini hawakuwa wanaelewa exactly brand ni nini. Na pia public relations ilikuwa changamoto kwa sababu kila time nilikuwa lazima niambie watu public relations ni nini. So ikabidi hata nianze kuenda seminars na talks za biashara, watu wananiita kwa different biashara, mashule, so I will talk about, nilikuwa naongea kuhusu public relations ni nini na branding ni nini, so ndio watu wa differentiate ni nini na how yote inakuwa combined into one, na pia how mtu anaweza kuwa branded in such a way that atakuwa mtu muhimu even kwa the society. So hiyo ni kitu nilikuwa naona maybe a changamoto kwa Tanzanians, hawakuwa wanajua branding exactly what it was there.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye anakusikia sasa hivi, labda yeye sasa anataka umwelezee kuwa brand ni kuwaje. Kwa mfano mimi ni mtangazaji, at the same time nataka kuwa brand, au pengine ni brand lakini sijajijua how, au pengine msanii, mtu yoyote, hiyo brand ambayo unaizungumzia ambayo itamfanya leo hii apate deals za kupata pesa, deals za kuitwa sehemu nyingine.
Ina depend really. Unajua kila mtu haizi pata hizi deals. Yeah. Pia we, that's why nasema uki work hard na watu waone uwezo wako, then una approach mtu kama mimi, then natengeneza brand yako ikuwe kubwa. For example, wewe ni radio presenter. I'm sure watu wengi sana wanakusikiza. So that means you're already a brand. Wewe ni uso ya jamii ama wanasema?
Okay. Yes, kioo cha jamii.
Yeah, kioo cha jamii. So that means watu wengi wanakusikiza, whatever you say wanakubali. So that means tengeneza whatever it is hiyo ambayo umetengeneza as a radio presenter, utengeneze ikuwe brand. So ukitengeneza ikuwe brand, pia clients, that is businesses, watakuamini, wakupatie endorsement deals, Waseme hii brand, for example, ni ya maji, nataka ikuje kwa show yako kwa sababu wameona this person amejibrand vizuri sana, anaweza uza maji yangu. So the way una represent yourself, whether we ni presenter ama mtu yoyote, hata kama we ni individual tu unataka tu kuwa branded, it's the way una present yourself kwa watu.
Okay.
Ngoja nikuulize. Sifa, labda tupe sifa kama tano hivi za mtu ambaye anaweza kuwa ni brand inayoweza kwenda kuuzwa.
Hardworking, number one. Yani lazima ukuwe hardworking. Niko na, sijui kama naweza mention sasa majina za watu.
Sijui kwa wao kama hawana
Tunaweza tukasema tu hiyo hard working.
Yeah.
shida.
Okay, niko na clients ambayo nikiwapatia kazi, for example, niwaambie, tuseme client wangu anaitwa
Dina Marios.
Rose. Dina, yeah, for example, Dina Marios. Niseme hivyo, then nikwambie nimepata maji, this water brand, wanataka ukue brand ambassador. Then nikikwambia, then ukae tu chini useme, "Okay Beatrice, nifanye nini na nini na nini?" Nikiona you're hard working, unajituma, unaniambia, "Beatrice, hii maji naweza enda nyumbani, yani ni kunywe, watoto wangu akunywe, my husband akunywe, my boyfriend akunywe," then ionekane ni kama tunafanya advert, unajituma. So ukijituma, even mimi inanipatia the strength ya kupatia other endorsement deals, kwa sababu watu wengi sana, makampuni wanakuja kwangu na mimi ndio natafuta nani ndio the right brand ambassador wa hii product. So nikiona mtu yuko very hardworking, nitamchukua. So atakuwa one of my brand ambassadors ama watu ambao na wa brand. Na of course wale watu nimewa recognize au ndio nitawapatia the first priority kwa nini hii product, kama ni maji, kama ni nini, huyu ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza nitaita kuwe the brand ambassador.
Hiyo product. Okay.
So hardworking ni moja, one of them. Two, lazima ukuwe smart, of course. Three, lazima ukuwe confident. Smart in terms of unajua what to do and say whenever nikikwambia uko na interview leo on Uhondo, lazima ujue how to express yourself, unajua uende ufanye interview vizuri, si ati ukifika hapo unaogopa for what, like hiyo ni one of the things sipendi.
Brand inakuwa wiki sasa.
Yeah, inakuwa weak. Another thing ni confidence. For example, nikuambie leo nataka uende, maybe kesho nataka uende United Nations ufanye talk about wewe, ile kitu nataka kufanya, maybe a CSR foundation or whatever it is. Nikwambie leo enda, uende unafanya hiyo talk, unafanya hiyo presentation. So hiyo confidence, kwa sababu hiyo talk ambayo utafanya ndio itafanya hata United Nations wavutiwe na wewe.
Waone.
Another thing, maybe even the way you look. Unajua muonekano ni something very important.
Yes.
Ndio bidhaa tena unaiuza.
Si ati, yani, hiyo ndio sasa the first impression. Ukiangalia mtu, hiyo ndio the first thing anaona for the first 5 seconds. Na people judge, unajajiwa na the first 5 seconds with the way you look.
Yes.
Si ati we ni presenter alafu sijui hata kama uko behind the studio watu hawakuoni kama TV, you have to look good because you never know, maybe utaenda mahali mtu aseme, "Hey, yule ndio Dina Marios," alafu sasa umevaa sijui aje, people will be like, "Yule ndio mimi husikiza." Yeah, kaa hivyo. You see, so it's those are the things na ndio naangalia.
Haya, tutaendelea.
Uhondo.
Sijui, siwezi sema najua reason kwa nini tume go down, tume drop, but I think ni kwa sababu Tanzania, I think Tanzania ndio say number one in East Africa.
Mmedrop.
Yes.
Na ni kwa sababu I think ni vile mna support each other so much. Unajua sahii Diamond akitoka somewhere, unaona watu wanaenda airport kumchukua, sijui nini, watu wamejaa airport. But as opposed to Kenya, Sauti Sol, for example, washinde kitu, you won't find Kenyans hapo kwa airport ati wanamgoja.
Wanahangaika hangaika.
Kila mtu ako na kazi yake. So I think ni ile supporting each other. Ndio maana hata Kenya tuko na hii campaign inaendelea ya kusupport Kenyan music, kwa sababu wameona a lot of radio stations hawa play music yetu. Unaona 90% wanacheza za either Tanzania au Nigeria, which is
Au Nigeria.
Okay.
wasanii wetu wame complain sana, which is not good. Yeah.
Lakini je, wanatoa nyimbo nzuri?
Unajua mimi ni Mkenya na sitaki kusema anything bad about nchi yangu, lakini I can say about Tanzania, Tanzania wako Wako na very good music.
Na kuna
Alafu you guys mnajua how to, nasema mashairi, kuandika, you know how to write so well.
Kuandika vizuri.
Alafu I don't know, I think nini, Tanzanians wako na hii kipaji ya kuimba. I don't know, because most of your artists wote, yani mtu akitoa tu song, it's a nice song. As opposed to sisi si kila mtu anajua kuimba. But Tanzania, you guys are blessed, yani mko blessed sana na wasanii.
Tunashukuru. Tupo hapa, tuko na mwanamke wa shoka. Hivi ni vitu tunazungumza tu kwa sababu vipo katika maisha ya kila siku. Muziki ndio maisha, utaburudika, utafanya nini, lakini vinazungumzika. Hapa tuko na John Joseph, ana swali anataka kukuuliza.
Ya Mwenge, ningependa kumuuliza dada Beatrice, kuna watu wengi sana mitaani ambao wanatamani kuwa kama yeye, wanatamani kufanikiwa kwa namna moja au nyingine, lakini hawana kipato na wana uwezo mkubwa ambao kwa namna moja au nyingine ukitumika vizuri unaweza kuleta impact kubwa sana katika jamii. Sasa yeye kama branding expert na public relation expert anaweza akasaidia vipi vijana kama hawa? Anaweza kawa na mchango gani kwa hawa vijana ambao wanahitaji kufanikiwa kimaisha lakini hali ya kiuchumi sio nzuri?
Umemwelewa?
Yes, nimemwelewa.
Upepo. Yuko kwenye upepo.
Nijibu, right?
Yes.
Aya, mi naweza sema I always advise watu vijana. Mimi nilianza bila even a single cent. Nilianza bila pesa. Sikuwa na pesa yoyote nikianza. Ile kitu nilitumia ni what Mungu amenipa, which is akili yangu. So what I did ni nilienda nikaandika proposal ya kile kitu ambayo nilikuwa nataka kufanya. Nikaandika proposal, then nikatafuta watu kwa social media. Social media iko na power sana. So nikaenda social media, nikatafuta watu wakubwa ambao niliona wanaweza nisaidia kwa my proposal. So lucky enough, proposal yangu ilikuwa nzuri. Nikaenda nikaandikia watu, watu wakubwa kwa social media, kwa Facebook, kwa hiyo time ilikuwa Facebook sana. Nikaandika, then mmoja wao akakubali.
Akakubali.
Akakubali na akanisaidia. So mi naweza sema hakuna mtu anaweza ni convince that hakuna capital ya kuanza anything. Capital ni akili ambayo uko nayo, umepewa na Mungu. Tumia hiyo akili na tumia what you have right now. Social media, tumia mtandao, tumia, andikia mtu yote DM, enda kwa DM yao waambie mi nafanya hivi na hivi. You never know, maybe huyo mtu atapenda kile unafanya, then akusupport. So what I can tell people, tumia what God has given you, na hiyo ni akili yako. Andika proposals, andikia watu, tumia social media and so on, yeah.
Na unaweza ukahisi umetumia watu mwaka wa kwanza, wa pili hawajarespond. Lakini labda ipo siku mtu mmoja tu anaweza akajitokeza. Maana kumbuka kuna siku tulikuwa tuna interview hapo Masanja, ana Masanja mkandamizaji. Ni mchungaji, anasema ndoto yake ilikuwa kwenda siku moja kwa yule mchungaji TD Jakes wa Marekani. Kwa hiyo anasema alimwandikia through Instagram, alimDM.
Oh, really?
Kwamba bwana mimi natamani kuja huko nini nini. Yeye ameenda Marekani, amepokelewa na wenyeji wake pale Marekani. Wakaambiwa hizo ni ndoto, sisi tunaendaga huko kanisani tunamuona yule yule kule, hata kumsogelea unamsogelea saa ngapi? Akasema si mimi ninajua nitaenda.
Yeah.
Kwa hiyo akajibiwa, akaambiwa aende misa sio ya ngapi ngapi ngapi, akifika pale atapokelewa. Uweze amini hiyo siku anaenda kanisani, alifuatwa na usafiri, alitumishiwa hadi watu wa kumfuata. Akaenda kanisani na akakaa sehemu ya wageni kabisa, mchungaji anasalisha misa, yeye yuko pale, yuko hapa. Na alivyomaliza wakaonana through DM tu ya Insta.
Nice.
Na inawezekana ni watu wengi sana huwa wanamwandikia, lakini siku hiyo ilikuwa ni labda siku yake ya bahati.
Yes.
Akaweza kuona ule ujumbe.
Geoffrey, naishi Mbezi Beach. Sasa huwa nafurahi sana nikimuona mtu anatoka nchi nyingine na kuja nchini kwetu kufanya kazi. Ni kiasi gani anatupa hamasa na sisi tujiongeze katika nchi yetu. Na Beatrice tumeona wanafanya kazi sana na Watanzania na wengi wao wana mafanikio makubwa kwa sasa. Kwa nchini Kenya ambako wewe ndo nyumbani kwenu, mimi kama kijana nikisema nihamie Kenya kufanya kazi kule, ni kitu gani kikubwa ambacho naweza kufanya? Vile vile katika kufanya kazi na Watanzania, wanawake umeona wana mwamko gani katika kujitafutia hela kwa wale ambao umebahatika kuwa nao karibu?
Okay, hili swali ni pana pana kweli eh?
Na yako mawili
Na ameambatanisha mawili. Mjibu.
Okay, kwa swali ya kwanza naweza sema Rais wetu Uhuru Kenyatta amepatia fursa wa Tanzania kuja kufanya kazi yoyote. So any Tanzanian na ali announce hiyo kitambo sana akisema any Tanzanian anaweza enda ya Kenya na afanye kazi, yani hata bila, just like a normal Kenyan, yani tunawa treat kama Wakenya wa Kenya.
Kenya.
Okay.
Ukija Kenya we ni Mkenya mwenzetu, so unaweza fanya any job ambayo unataka kufanya. Kama unataka kufanya ile job unataka wewe mwenyewe kufanya, ina depend, kwa sababu siwezi kuambia enda ufanye hii na hii, ina depend na ni nini unataka.
Ye mwenyewe anataka.
Kwa hivyo hiyo siwezi kushauri vizuri, lakini what I can say is that rais wetu amepatia fursa Tanzanians kuja Kenya kufanya kazi yote ambayo wanataka. Yes.
Haya, na inavyosemekanaga, maana unakuta sisi huku kwetu tunajisemesha semesha, ukweli ni wa wale wanaofahamu kwamba soko la ajira kule ni gumu.
Yeah. Kwa kama hujazoea the nchi na kama unajua Kenya tunajuana. Alafu pia ni ngumu kama hujazoea the country. Yeah, na kama watu wakujui, unajua sisi tunaangalia huyu anaweza fanya pia education na pia uwezo, because sisi wote almost 90% ya Kenyans tumesoma na tunajua what we are doing.
Okay.
Kwa hivyo ni hard sana, ni ngumu sana kuchagua mtu mmoja tuache mwingine, because kila mtu ni kama iko equal. Tunajua ni nini tunataka na nini tunafanya. So that's why sometimes ni ngumu maybe kwa even wale wamesoma kupata something to do. Yeah.
Kwa sababu watu ni wengi wenye vigezo vyote na huwezi kuchukua watu wote.
Watu ni exactly. Yes.
Okay. Haya, huyu na swali la pili aliulizaje? Wanawake
Swali la pili lilikuwa ni upande wa wanawake ambao umekutana nao sasa hapa Tanzania, na alikuwa anauliza kwamba umewaona wana mwamko gani, ukoje?
wakoje, yani mwamko?
Wakoje, okay.
Yes.
Nime
Tuambie tu hata kama umetukuta tufanye kazi, tufanyeje?
Wewe sema tu ukweli.
Naogopa sana kusema.
Hapana,
Kwani unaogopa eh?
Naweza fukuzwa.
Kama ni wavivu tuambie sisi ni wavivu.
ambalo pia hilo lipo.
Okay, nitasema kile nimeambiwa.
Mm.
Most times nikipanda gari, maybe hizi sitaki kumention the brand, lakini nikioda gari alafu ikuje, drivers wengi, I think watu wengi wamenijua.
Yes.
So wengi wanasema, "Hey Beatrice, uko very hardworking, si kama wasichana wetu." Yani watu wengi sana, all these drivers wengi sana wameniambia hivyo.
Mm.
Kwa sababu most times nikichukua gari, nachukua saa ile nimetoka kazini. Na saa labda ni usiku ama na anaona kabisa yani nafanya kazi. So they are like, "Beatrice, you're very hardworking, lakini huwezi pata Mtanzania, maybe a lady amejituma kama vile umejituma." So hiyo ni kitu nimeambiwa na siwezi isema kwa sababu mi si Mtanzania, but I think hard work ni very important, especially kwa wanawake, kwa sababu inaonyesha pia kama unataka mwanaume ataona, "Hey, this woman
Mm. Anajituma.
anajituma na anaweza," so hata he won't be hata kuwa muoga kukuapproach.
Yes.
So mi naweza advice wanawake wa Tanzania waende wajitume more. Yeah, tunaona vile some celebrities wanajituma kama Shilole, for example, amefungua restaurant, tunaona Jacqueline Mengi pia amefungua furniture shop. Tunaona nyinyi pia mnafanya a very good job kwa in presenting. So kujituma ni one of the biggest things, especially kama mwanamke, because you never know mbeleni itakuwaje.
Mm.
Lakini wewe umefanya kazi hapa, bado tunarudi, uliwasikia ni ya kuambiwa. Wewe ulivyofanya kazi na wanawake wa hapa, umepata experience gani? Yaani sisi tupoje?
Wala hata usiogope kusutwa mwenzangu, unaona kama unaogopa kusutwa.
Kasema eti mtanifukuza, tunakufukuza hiyo vipi? Na sisi tuko kwenye Umoja wa Nchi za Afrika.
I think kuna shida na exposure ndio nimeona, yani naona ni kama wanawake, si wanawake, people bado hawako so much exposed kwa vitu vingi, na unaona kitu ndogo tu nafanya, unaona mtu anashtuka, na kwangu ni something very simple, lakini kwake anashtuka kwa sababu maybe ni exposure ndio haiko ya kufanya mtu a go another step.
Mm. Mm.
But ndio maana nime introduce hii branding and public relations, kwa sababu ukibrand mtu, then atajielewa, atajua huyu dhamani, atajua dhamani yake, then They will work harder in what they are doing, yeah.
Ule uko
Natokea Kimara. Da Beatrice nimemfahamu sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia nimemfahamu zaidi kupitia Haji Manara, hivi anavyofanya naye kazi kwa sasa. Unafanya kazi sana na watu maarufu. Ni mtu gani ambaye una mafanikio naye mengi tangu ulivyoanza na kufanya naye kazi ya kumbrand?
Wote wako na mafanikio different kwa sababu niko na Haji Manara ambaye nili launch na yeye nini perfume juzi, na ilikuwa hiyo ni event, yani one of the biggest events nimeandaa this year, of course.
Perfume. Umeandaa mwenyewe?
Okay.
Yes, mwenyewe.
Okay.
Yani it was crazy. But kila mtu ambaye niko naye yuko na mafanikio yake. For example, mi nikiona a client ambaye nimemchukua amefanikiwa kwangu, yani hiyo ndio mafanikio yangu. For example, vile Haji ali launch foundation yake na perfume, kwangu inaonyesha nimefanya kazi yangu. Kwa hivyo kwangu ni mafanikio.
Yes.
Nikiona maybe Rithiwana ametengeneza maybe something in Chalinze, maybe borehole, inaitwa borehole well, inaitwaje Kisima in Chalinze, pia kwangu ni mafanikio.
Kisima.
Nikiona Hamisa amefungua duka la nguo, yeah, ameenda Amerika kufanya kazi na ameitwa na watu kuwafanyia kazi, hiyo kwangu ni mafanikio, you see. So every client ambaye niko naye akifanikiwa, pia mimi kwangu ni mafanikio.
Okay.
Yes.
Upo client upo?
Sawa, nataka nimfuate. Naona hapa kuna mafanikio kidogo. Wacha tukabrandiwe.
Aya, ngoja tumalizie na Mama Faida.
Maeneo ya Kirumba. Mimi nina vitu viwili kwa mwanamke wa shoka hapo studio. Kwanza nakupongeza, ni mwanamke shupavu na unapambana sana. Kuna swali naomba nikuulize. Wewe una brand na wale watu maarufu. Je, wale ambao sio maarufu unawasaidiaje katika kampuni yako? Na tangu umeanzisha hii kampuni, je, umewaajiri vijana wa Tanzania wangapi?
Watu wote ambao nimewaajiri ni Watanzania, hakuna hata Mkenya mmoja.
Okay.
Everyone ni Mtanzania. Na mimi watu ambao nafanya kazi nao na nawaita kama familia, and kwa sababu napenda kufanya kazi sana kama team. Alafu mtu yote anakuja kwangu lazima nimfunze unafaa kufanya hivi. Like nimesema a few minutes ago, nimesema napenda wakiwa smart, wakinukia,
Yes.
Wasafi.
Sometimes lazima niwanunulie marashi, all those things, they have to look good.
Wacha we.
So sometimes nanunulia suti ndio wakae poa. So Tanzanians, all my staff ni Tanzanians. Alafu ya pili ameuliza.
Kwamba una brand wenye kuhusu wa wengine vi.
Yes. Na brand kila mtu, lakini niko very specific na wale watu ambao nafanya kazi nao. Sio wasanii, I mean, watu maarufu peke yake. Unajua watu wa maarufu wanajulikana, ni watu wanajulikana, so hiyo kazi lazima ijulikane. Lazima waseme brand manager wangu ni Beatrice, wote watasema hivyo, lakini bado there are other people.
Yes.
Kuna watu wanaanzisha biashara, for example, kama juzi nilipata mtu kutoka Morogoro alisema anataka kuanzisha biashara ya mayai. Alikuwa ako na vifaranga, mayai, nini, so hakuwa anajua afanye nini, so akakuja akaniambia, "Beatrice, nifanye nini?" So nika come up na strategy, nikamwambia fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi, fanya, tafuta distributors, tafuta nini, so nikamsaidia. So it's not only watu maarufu, unajua hao maarufu wanajulikana kwa sababu wananipost.
Hata ukiacha mtu maarufu, ina maana mtu ana biashara yake huko ya nini, juisi ya miwa, ana biashara yake ya nini, pilipili chachandu yake fulani ameitengeneza matata, unaweza kumconsult
Yes. Yes, exactly.
aelewe, maana mimi nina brand yangu ya pilipili, wewe brand unaielewa vizuri, kwa hiyo mueleweshe sasa.
Yes, ndio. So hivyo ndio nafanya. Yani kila mtu ambaye hata biashara ndogo na wa advice ni nini watafanya ndio waende wafike ile point wanataka.
Okay. Umeongelea swala la umaarufu. Hivi kila mtu maarufu ni brand?
No.
Tofauti yake ni nini?
Hii ndio tofauti, naweza peana example. Kuna siku client kutoka Nairobi, no, not Nairobi, Rwanda, alikuja akisema nataka mtu akuwe brand ambassador wake. Mimi nika pinpoint, nikamwambia mbona tusitumie huyu, yuko na followers milioni 4 kuendelea.
Yes.
Akakataa, akasema no, sitaki huyo, mi nataka huyu. Na mwenye alichaguliwa alikuwa na followers 20,000. 20,000 ni 20,000.
25,000.
Alikuwa na followers 20,000. So nilishangaa kwa nini hataki huyu, akasema hapana, nikitumia huyu Hata kama niko na watu wengi au watu wengi hawaangalii brand, hawataangalia brand yangu, wanaangalia vile amevaa, leo amefanya nini.
Yes.
Lakini huyu ako na ushawishi mwingi, so najua hao watu 20,000 watanunua
Mhm.
Wataangalia ile bidhaa.
bidhaa. So ikabidi niende niambie huyu mtu wa 20,000, wewe ni brand ambassador.
Yes.
Yani alishtuka. Sahii kwa na alinunua land juzi kwa sababu yeye alilipwa pesa nyingi sana.
Eh.
So sio kila mtu ambaye ni maarufu anaweza kuwa brand.
Na nakumbuka wakati tunazungumzia moja kati ya sifa ambazo unaziangalia, nadhani ulizungumzia pia mtu ule muonekano wake anavyojionyesha, jinsi ukitokeza kwa watu wewe wanakuonaje? Yani Dina ndio umetokea, wanakutafsirije? Huyu ndo Dina. Yani muonekano wako tu unatafsiri Dina gani wewe. Kwa nadhani hicho pia kinamata.
Kuna mtu ni maarufu akitokezea hivi unamwona huyu ni stripper.
Yes.
Ni stripper wa klabu au hapo tayari ushakosa dili
Yeah.
Ah, ushakosa kwa sababu
kwa ulivyojivalisha valisha, ulivyojiwekaeka.
Si muonekano.
yes, kwa sababu ukiangalia hizi brand kubwa utaselaje, utauzaje bidhaa yake, utakuwaje ambassador wa hii nini unless uchange.
Mhm.
Ukichange uonekane, kuna vitu vingi wanaangalia. Hizi vitu ndogo ndogo mnaona ni ndogo, ni kubwa kwa our clients, na hao ndio wanachagua, hao ndio wanajua huyu ndio nataka huyu.
Mm.
Hata kama uko na milioni ngapi kwa Instagram, haisaidii.
Haikusaidii.
This one I can tell you, yani for a fact, na nawapeleka shule sahi. Hata kama uko na followers wangapi,
Milioni zako 3.
weka na milioni zako 3, lakini hakuna mtu atakutafuta kwa sababu ya wale watu wanaandika nini, wewe ni mtu aina gani, yani
Uwe ni mtu wa aina gani?
Mhm.
wana afadhali.
Followers wako wanasema nini?
Yes, exactly. Afadhali wachoose mtu yuko na 20,000 na huyo mtu anajua, wanajua hao watu 20,000 watanunua brand yao.
Yes.
Yes.
Na ni wa maana na ni wenye akili.
Exactly.
Lakini followers zako milioni 5 ndugu yangu, wote wanasifia paja. Hebu tuache kidogo. Mama vipi?
Sifia wowo huko.
Wanasifia wewe na nyonyo, followers wako wote 200 na mitusi tu kwenye peji yako. Ndugu yangu vipi?
Utauza bidhaa ya watu kweli?
Kwa kweli kwa hivyo ni vitu muhimu nadhani vya kuviangalia pia.
Kumbe hivyo vitu ni vya msingi sana.
Sana sana.
Dada, jiweke vizuri.
Ah, kwenye peji yangu niko vizuri.
Ujiweke, ujibrandishe. Ili mtu tumfuate yule dada anaitwa Sofia bwana. Uko hivi, uko hivi, uko hivi.
Bwana.
Unauzika.
Wanapitia peji kwanza vipi?
Unaona huyu mwenyewe.
Mm.
Okay, tukiwa tunamalizia labda wito wako kwa Watanzania, watu maarufu, maana unafanya nao kazi kwa kiasi kubwa, wasio maarufu, kina mama, wafanya biashara, mabinti, wakaka kwa ujumla wake.
Mi naweza sema that kujibrand ni kitu muhimu sana, kwa sababu ukijibrand ndio watu, hiyo ndio inaonyesha wewe ni nani, hiyo ndio inakuuza kwa watu.
Mhm.
Branding yourself, hiyo ndio inakuuza kwa hata marafiki, kwa sababu hujui marafiki labda wanajua mtu mwenye atakupatia deal. So vile unajionyesha kwa marafiki, kwa familia na kwa society, hiyo ndio itafanya upate deal. So branding yourself, hata kama ni maarufu ama wewe si maarufu, kama uko na biashara, brand hiyo biashara ndio watu waone hii ndio different, hii kazi ya mayai, hii ukiuza mayai na mtu mwingine auze mayai, mayai zako ni tamu kuliko za huyu.
Mhm.
It's all about branding, unaibrandaje?
Ukiukanga muhogo wako na kiukanga huyu tofauti.
Yes, exactly. Na vile
Kama chapati
Kama zile chapati zako.
kama chapati zangu.
za maziwa.
Kwa hiyo branding iko kila mahali.
Kila mahali.
Katika kazi, katika biashara, wewe mwenyewe.
Mhm. Na mahusiano na watu unaishi nao vipi? Kama anavyosema pengine Dina, wewe ndio una deal, kwa hiyo mimi kwako nimejibrandije kwako?
Kama umejibrandi vibaya.
Unakausha.
Yule achaneni naye bwana.
Ehe.
Ya yule hawezi, hamna lolote.
Okay. Kuna mtu niliona pale anasema kwamba je, wakihitaji labda kukupata na vitu kama hivyo.
Huduma zako wanazipataje, wanakutoa wapi?
Huduma zako, yes.
Mi niko Instagram, watu wanaweza nipata Instagram @BeatriceNdung'u ama wanipate kwa email beatrice@beatricendungu.com, but mi hujibu DM karibu zote kwa Instagram yangu.
Okay.
Na yeah, ukienda tu kwa Instagram yangu ni DM, I always, yani kila wakati nasoma tu. So yeah, Instagram sana.
Okay, namba ya simu hakuna.
Namba ya simu no, sipeani.
Unaogopa usumbufu.
Na kweli mwenzangu. Basi tukutakie kazi njema na tunashukuru sana.
Asante. Thank you